Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'tara al-kawna bishadha arfin arijin mukhlisina miskan wa ambaran wa abura. وجعل ذكر المخلصين على ألسنة الناس وردا وآسا وبنفسجا وياسمينا وكافورا. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي يحب المتوكلين. إن الله يحب المتوكلين وحده لا شريك له، له الملك كله وله الخلق كله وبيده الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله علانيته وسره. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفوته من خيرة خلقه وحبيبه، رحمة الله المهداة ونعمته المسداة وسراجه المنير. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha katika masiku haya na katika msimu kama huu ambao hujjaj malayin almumalyana min kulli fajjin amiq wanafungasha virago vyao, wanachukua masurufu yao, wanapanda ndege zao, wakitawajjah direction zao ni kwenda katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wamekusudia ziara ya Baitullahi al-Haram. Hatuna budi tukiwa hapa tuseme mawili tu kwao. La kwanza ni lile alilolisema mmoja katika washairi akisema, ya dhahibina ila baitil harami laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha laqad aqamna ala udhrin wa man aqama ala udhrin faqad raha. Enyi mnaokwenda, ya dhahibina ila baitil harami, nye mnaokwenda huko, laqad sirtum jusuman, mmeenda nyinyi na roho zenu na viwiliwili vyenu mmeenda, wasirna nahnu arwaha, na sisi tulobaki kwa ile shauki yetu, kwa ile hamu, kwa ile ladha na dua zetu, wallahi tumekwenda na sisi, wasirna nahnu arwaha, roho zetu ziko pamoja na nyinyi, na sisi tumekwenda huko kiroho. Laqad aqamna ala udhurin, hatukwenda ni kwa sababu ya nyudhuru mbalimbali. Wapo wana uwezo wa kifedha lakini afya hawana, udhuru huo. Wapo wana afya na nguvu lakini pesa hawana na gharama za kutufikisha kule. Qamna ala udhurin. Wapo katika nchi ambazo hujaji ni wengi, wamepewa pengine 5,000, lakini kila mwaka watu wanataka kwenda 100,000, 120,000. Hawaendi kwa sababu ya udhuru wa kupanga foleni. Unaenda kuomba leo, unaambiwa baada ya miaka 5 au 6 ndio utapata nafasi, ndio utakuangalizia nafasi.
Qad aqamna ala udhrin wa man aqama ala udhrin faqad raha. Na yule ambaye kwamba amesimama kwa sababu ya udhuru hakwenda, amekwenda. Wapo ambao kwamba wapo katika nchi haziko salama, hata ndege hazitui pale, imma wasafiri waende nchi zingine na hawatopewa visa kwa sababu wako nchini kwao. Laqad aqamna ala udhrin wa man aqama ala udhrin faqad raha. La pili, kila haji yule aliyetoka katika majumba yetu, katika misikiti yetu, katika jamii zetu na katika nchi zetu mbalimbali duniani, tumnyanyulie mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia kwanza awafikishe salama katika nyumba yake. Pili, awakubalie hija yao iwe ni hajjun maqbul wa hajjun mabrur wa amalun maqbul wa dhanbun maghfur wa tijaratun lan tabur. Awafunike na hifadhi yake katika mji kama ule, waishi katika hayo masiku wakiwa salama mpaka wamalize ibada hii wakiwa salama, na warudishe katika mji yao wakiwa salama. Ndugu zangu katika imani, Al-Faqir khutba yake ya leo itakuwa ikizungumzia khasla min khisali almuttaqin wa amrun min umuri almu'minin wa sifa min sifati ibadihi almu'minin al'amilin almukhlisin, ambayo haitopishana sana na khutba mbili zilizopita zikizungumzia ibada ya haj, lakini mafunzo gani tunajifunza hasa kupitia katika kisa cha baba yetu mzazi wa Sayyiduna Ismail, ambaye Sayyiduna Ismail ni jaddi miongoni mwa mababu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamezungumzwa mengi lakini hayaishi, na tunajifunza mengi kupitia mauqifu haya Sayyidina Ibrahim, lakini hayawezi kuisha katika majumaa mawili wala matatu. Katika kutabaruku na hayo, mimi nimesema tuchukue somo la atawakkul ala Allah kupitia kisa kama kile, kisha awe Muislamu ambaye kwamba ameingia katika haikal kama hii, nyumba ya Allah kama hii, pamoja na mimi tushirikiane katika kuielezea tawakkul kwa mioyo yetu kabla ya vinywa vyetu. Atawakkulu ala Allah. Nini maana ya tawakkul kwanza? Sheikh Muhammad Ratib An-Nablisi hafidhahullah ameielezea akasema, atawakkulu ala Allah ni vitu viwili, atawakkul maa akhdhi bil asbab. Inafaa kwa Muislamu an ya'khudha bil asbabi wa ka'annaha kullu shay, wa an yatawakkala ala Allah wa ka'annaha laysa bi shay. Mfano tukipiga katika kuifahamu maana ya tawakkul ala Allah ni kuwa una usafiri wako, mathalan gari una safari nalo, basi ni wajibu kwako kuwa utaangalia breki zake, kuwa utaangalia gearbox yake, kuwa utaangalia injini yake kabla ya safari, kuwa utaangalia tairi zake, kuwa utaangalia oili yake, kuwa utaangalia mafuta yake na vyote vinavyoshikamana na gari. Ukishaviangalia hivyo kwa makini, sasa ndio sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anta sahibu fi safari wal khalifatu fi ahli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa hivi na kutegemea wewe, ndiye uwe rafiki wangu wa safari yangu na uwe ndio khalifa wa ahli zangu na mali zangu nyumbani. Umeshachukua sababu zote. Kwa hivyo atawakkul ma akhdhi al-asbab ni vitu viwili vinaendana. Ndio akisema Sayyiduna Sa'id ibn Jubair, atawakkulu ala Allah jima'ul iman, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mkusanyiko wa imani. Tawakkul inakusanya imani zote, kwa sababu mutawakkil kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea ni kuwa atajua alladhi yu'ti huwa Allah, walladhi yamna'u huwa Allah, walladhi yarzuqu huwa Allah, walladhi yumit walladhi yuhyi ila akhir huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiwa na tawakkul umekusanya imani yote, kama anavyosema Sayyidina Sa'id bin Jubair. Akasema mwingine katika ulama akifahamika katika salihin, akifahamika kama Wahab ibn Mamba, anasema atawakkulu ala Allah ni aqsa ghayati almu'min, ndio lengo la mwisho la mu'min kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Hasan akasema atawakkul ala Allah an ya'lama al-abdu anna Allah huwa thiqatuh, ni mja kujua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio thiqa yake, ndio imani yake iko kwake Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi ya hilo akasema Ibn Battah radhiyallahu anhu wa ardahum ajma'in, atawakkulu ala Allah, kuwa na tawakkulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa atajua binadamu au mu'min wa anna Allah huwa thiqatuh, ni thiqa yake, walislamu li amri, na kuwa atakuwa amesalimisha amri lake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa iqanu bi anna qada'ahu alayhi madin, awe na yaqini mu'min kuwa qadha ya Mwenyezi Mungu kwake itapita. Sasa katika kuelezea haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim kumejaa aya mbalimbali zinazoelezea tawakkulu ala Allah. Kisha tutaangalia baadhi ya hadithi, kisha tutaangalia baadhi ya suwar za tawakkulu ala Allah, kisha tutaangalia baadhi ya faida za mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika kitabu chake aya nyingi sana, bal kipande cha aya wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, hiki kipande tu kimekaririka katika Al-Qur'anul Karim mara 7. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun peke yake, kipande cha aya kama hii kimejirudia katika Al-Qur'anul Karim mara 7. Kimekuja mara mbili katika suratu Al-Imran, Ali Imran, kikaja mara moja katika surat Al-Maida, kikaja mara moja katika suratu Tauba, kikaja mara moja katika suratu Ibrahim, vile vile kikaja mara moja katika surat Mujadala au Mujadila, na mwisho katika surat Taghabun. Ni kipande cha ala Allahi falyatawakkal almu'minun. Sasa zingine ziko nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizo anasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdihi wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabiran basira. Watawakkal ayuha almu'min ayuha almuslim ala Allah, tegemeza mambo yako kwa Mwenyezi Mungu. Ay i'tamid ala Allah, tegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yako.
Tena ala alhayy alladhi la yamut, akaleta sifa mbili: mtegemee yule ambaye kwamba yuko hai, hapatwi na mauti. Angesema watawakkal ala alhayy bas bila la yamut, alladhi la yamut, ingelikuwa hataweza kumtegemea binadamu, kwa sababu binadamu anaweza akawa hai, tuko hai, tuko wengi hapa, lakini aliposema alladhi la yamut akafunga mlango kwa usimtegemee hayawani, kwa sababu anawezekana yuko hai leo, kesho hayuko hai. Usimtegemee binadamu, anawezekana yuko hai sasa hivi, baadaye akawa hayuko hai. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule aliyekuwa hai ambaye kwamba hafi, subhanahu wa ta'ala. Wasabbih bihamdihi wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabiran basira. Sayyiduna Ibrahim katika msimu kama huu kumzungumzia ni wajibu, na kupata durus almustafada walidha katika msimu kama huu, katika kisa chake chote ni wajibu kuweza kupeana mambo kama haya. Ndugu zangu katika imani, tafahamu alimchukua mkewe Sayyidatuna Hajara akiwa na mtoto mdogo Sayyiduna Ismail, akawapeleka katika nchi ambayo kwamba hata hakuita ni Maka. Inawezekana musayadi zilikuwa bado hazijakuja, manake katika Al-Quran anasema inni askantu min dhurriyyati biwadin, sema bimakka, na pale ilikuwa ni Makka, ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Anasema Sayyiduna Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea aliposema inni askantu min dhurriyyati, kupitia haya maneno mawili tunajifunza kwanza mambo mawili. Tunakumbushwa kuwa familia yako uipatie maskani, hata kama itakuwa ni nyumba mbovu kiasi gani, lakini ndio maskani yako, ndio utulivu wako. Na maskani inatokana na sakina, pale ndio wewe huenda ukatulia. Inni askantu min dhurriyati, mimi nimeipa maskan familia yangu, kizazi changu, lakini biwadin dhi zar'in inda baitika almuharram, katika jangwa ambalo hata makulima hayakubali katika jangwa kama lile, lakini jangwa kama hili liko katika baitika almuharram. Angalia, naam, lilikuwa ni jangwa, lakini liko wapi? Kama anaposema man sahaba shurafa asha musharrafa, mwenye kuishi na watu wema na yeye atakuwa mwema. Ni kama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema ukitembea na muuza miski utanukia nukia tu, hata kama hutanunua, ima ununue au akwambie hebu nusa hii, utanukia nukia. Lakini kama utatembea na yule mfua vyuma, basi ima ataunguza nguo zako au utatoka na nguo zako zinanuka vibaya kweli kweli na vumbi lile. Kwa hivyo hili jangwa halikuwa tu nchi nyingine yoyote, ni jangwa ndio. Nimeiweka familia yangu katika jangwa hili ambalo halikubali hata kilimo cha aina yoyote, lakini inda baitika almuharram. Napigia mstari hapa, jangwa halikuwa sehemu nyingine yoyote, liko katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, liko eneo tukufu. Kwa hivyo hata jangwa lile linapata utukufu kutokana na kuwepo katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbwa wa Ashabul Kahfi alipata utukufu kwa sababu ya wale watu, mpaka leo tunamsoma. Wayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wayaquluna wa thaminuhum kalbuhum. Atatajwa. Kwa nini anatajwa tajwa huyu? Alikuwepo na Mwingine anasema alam tara anna jilda almushafi sara muqabbalan lamma kana, alam tara anna jildan sara muqabbalan lamma sara jildan limushafin. Akasema huoni hata ngozi, kuna ngozi watu waikisi na waishum ngozi. Ngozi gani? Ni ngozi iliyowekwa kwa msahafu. Ngozi kama ile watu wanaishum na wanaikisi na wanaibusu, ni kwa sababu tu imefunika msahafu, imesahibihiana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu huweka wakabusu ile ngozi, lakini ile ile ngozi kama ingewekwa kwenye viatu, nani atabusu viatu? Kwa hivyo inda baitika almuharram, kisha rabbana liyuqimu salah. Malezi haya ya familia, mimi naiacha familia hii, lakini siachi tu na stock imejaa, ina matunda, mchele umejaa, mazagazaga yote yamejaa, zile freezer na fridge zimejaa, zimeshona, kwenye store kule hakuingiliki. Mimi naondoka sasa, naenda safari yangu nikiwa roho iko safi, familia yangu ina chakula cha kutosha. Pamoja na hayo hatukatazwi kuziachia familia zetu masurufu tukisafiri. Na ni katika hii hija tunaambiwa kuwa ikiwa utakwenda na familia yako iko hoi, bora usi. Naam, tunafundishwa hivyo, lakini jambo kubwa na zuri na la faida ni kuiacha familia yako katika ibada. Khutba iliyopita ilieleza hilo. Rabbana liyuqimu salah. La kwanza hawa waswali, mimi nenda zangu, lakini si maudhui yetu. Maudhui yetu ni atawakkulu ala Allah. Sayyidatuna Hajara anaachwa na kijana chake kidogo Sayyidina Ismail. Nimeachwa hapa, sikuachiwa chochote, nina mtoto mdogo. Alikuwa anaweza Sayyidatuna Hajara kusema inatosha, aliyeniacha hapa ni mtumi, tena mtumi mkubwa Sayyidina Ibrahim katika ulul azmi min ar-rusul. Ameniacha hapa, kisha ameniombea dua, kisha ameletwa hapa na amri ya Mwenyezi Mungu. Nihangaike kwenda kutafuta nini? Wacha nilale hapa tu na mtoto wangu. Vita hivyo vita automatical. Hapana. Pamoja na kuwashwa na mtumi mume wake, manake zamani wanawake walikuwa wakiwaambia waume zao wakienda kazini asubuhi, ewe mume wangu muogope Mwenyezi Mungu kwa sisi uliotuacha, ittaqillaha fina. Walikuwa wanawake wa zamani wakiwaambia waume zao asubuhi akienda kazini, anampa wosia mume, anampa wosia mke wake, kaa na watoto wangu vizuri, angalia nyumba yangu vizuri, angalia mali zangu vizuri. Kisha na mke naye anamshika shati, anamwambia na mimi nakupa wosia, ittaqillaha fina, huko nakokwenda muogope Mwenyezi Mungu kuhusu sisi. La tut'imuna min alharam, hakikisha hutuletei cha haramu hapa. Ukikosa bora urudi, fa inna naqdiru ala sabri, fa inna naqdiru ala sabri min ju'i fi dunya wala naqdiru min nari yawm alqiyama. Usia mzito. Ukishindwa, ukikosa, usituletee cha haramu, njoo tutalala, tutasubiri njaa hapa duniani, lakini hatuwezi kusubiri moto siku ya Kiyama kwa sababu ukitulisha haramu. Pamebadilika siku hizi. Na mke cha kwanza kama hujaacha chochote siku hiyo, labda kupata au huna, nakwambia kwani wamenichukua kutoka kwetu ni kwa siri wewe? Kwetu nilikuwa nikula mimi. Basi wosia wake atakwambia nenda, ewe mume wangu, piga, ua, nyang'anya, kaba, fanya chochote, lakini sisi tunataka mtori leo. Leo tunataka ndizi, hatuwezi kulala na njaa. Na wewe ni mwanaume wangu, una nguvu, ni kijana, unaweza ukabomoa hata duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sayyidatuna Hajar anatufundisha maana ya tawakkul. Pamoja na kuachwa na mtumi, akawa yuaenda as-safa baina safa wal marwa. Wanasema hizi safari hizi mara saba alikuwa akiangalia chochote anaweza akatengeneza moto, chochote anaweza akapata chakula, akaweza kujistiri yeye na mtoto wake katika usiku kama huo, katika siku kama hizo ambazo wameachwa jangwani. Ndio tukasuniwa bal katika haji kuna arkan na kuna wajibat. Kuwa haji au mu'tamir ataenda kufanya hiyo inayoitwa as-sa'yu baina safa wal marwa. Alikuwa akifanya hivi, anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa nimeachwa hapa kwa amri yake, lakini siwezi kukaa hivi hivi, la budda an akhudha bil asbab. Kayuenda mama wa watu anarudi, na angalia mazingira aliyokuwa nayo, ni mama dhaifu bado, mtoto bado mdogo, kiasi yote hizi fikra zinaweza kuja kichwani kwake, akasema mimi nalala tu, kitakuja tu. Hapana. Saidina Umar ibn al-Khattab amuona bwana ana ngamia wake ameshikwa na mafua au na ugonjwa wa, ambia vipi wewe? Ambia sina kitu chochote, as'alullah an yashfiyahu, namuomba Mwenyezi Mungu tu amponye huyu mnyama wangu, ndio msaada wangu, ndio maziwa yangu, ndio safari zangu. Saidina Umar anambia, si mtafutia dawa kwanza, mpe dawa alafu mwachie Mwenyezi Mungu. So khudh bil asbab. Apita katika Maka, Saidina Umar wa mahujaji pale akitembelea, akakuta baadhi ya hujaji kutoka bilad mukhtalifa yatakafafuna nnas, wanaenda wanawaomba watu vitu, saidie. Saidina Umar akawauliza, man antum, ni kina nani nyinyi? Sema nahnu almutawakkiluna ala Allah. Wakasema sisi tumtegemea Mwenyezi Mungu, sisi ndio mutawakkiluna wale. Na Umar akadhabatum, akawaambia mmesema uongo. Bal mutawakkil huwa yadau habatan fil ardi thumma yantadhir, hadha huwa almutawakkil. Mutawakkil ni yule ambaye kwamba ataenda kufanya kazi, ataenda kuhangaika, ataweka hata mbegu ardhini, atapanda, atasubiri mvua aweze kulima. Huyu ndio mutawakkil, na si nyinyi. Nyinyi mmesema uongo, ondokeni. Na yeye Saidina Umar akiwatoa watu msikitini, penda kulalalala na kukaa bila kazi, akiwaambia tokeni, kahangaikeni, fa inna Allaha la yunzil au la yanzil min as-samaa adh-dhahaba wal-fidda, haziwezi kuja pesa tu na tasbihi yako ndefu, hatukatai hayo, lakini unasema mimi bwana navuta uradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta riziki. Na kisa kile maarufu kikipigwa mara nyingi na shekhe letu na imamu wetu hapa, kuwa ulikuwa na kijana anatoka nyumbani kwake anaenda kutafuta kibarua. Ile anatoka tu nje anaona kuna kifaranga cha ndege kidogo kimeachwa na mama yake kwenye kiota, kiko pale. Katika riwaya nyingine ni alikuwa ndege mkubwa lakini hana macho. Akiwa anatoka anamwangalia yule ndege, anafikiria huyu ndege anakula vipi? Hana macho, na kama ni mdogo anakula vipi? Mara akiwa amekaa anafikiria vile, kuna ndege lingine kubwa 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 likaja pale, lina chakula, likampa yule ndege dhaifu au likampa yule ndege mdogo, akawa anakula. Subhanallah, yule kijana akajiuliza maswali, kumbe yawezekana tu kakaa ukaletewa. Akarudi ndani, aulizwa na wenzake, mbona warudi bwana kazini vipi tena? Ambia kazi si lazima bwana, waweza kumtegemea Mwenyezi Mungu akakuletea viumbe kule, ukaletewa tu magunia hapa na mapesa bwana, wacha nikae hapa mimi nifanye atawakkulu ala Allah. Kwa nini? Asema naona mimi pale ndege dhaifu akiletewa na ndege. Ambia mwalimu wake au yule mmoja katika viongozi akamwambia, Kwa nini unatamani kuwa kama ndege dhaifu, usitamani kama kuwa ndege yule mwenye nguvu? Kwa wewe ndio utatafuta, utawalisha wenzako, utawasaidia wenzako. Kwa nini usiwe yule ndege mwenye nguvu? Sayyidatuna Hajar anatufundisha tawakkul. Na alipokwenda mara ya pili, mara ya tatu, akirudi mara ya nne, ya tano, akakuta na Sayyiduna Ismail naye pia yuko katika al-akhdh bil asbab, akifanya miguu vile, akichimba na visigino vyake chini, maji yametoka pale. Kisima cha Zamzam kilianzia pale. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, Mwenyezi Mungu wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Ile tawakkul ambayo kwamba ilikuwa ni nzuri. Kwa hivyo tusijidanganye ndugu zangu kuwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kufanya kazi ndio kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana. Mmoja katika walikuwa wawindaji wa samaki wawili, wavuvi wanaitwa, vijana wawili wavuvi wa samaki, wameenda katika buhaira, kijiziwa hivi, mto hivi mdogo, una samaki. Kisha wakawa wanapanga njama wale vijana wawili ili kuweza kuwafanyia istiad wale samaki wale, kuweza kuwavua wale samaki. Akasema tutaweka shabaka yetu hapa ili wakitoka kule wafike kwenye shabaka tayari tuwachukue kuwa ni kitoweo na ni mboga zetu nyumbani, au tutaenda kuuza. Wale samaki walikuwa wa aina tatu, wakasikia zile maneno wanaozungumza hawa, na wanasikia samaki yuko baharini ndani, lakini anasikia pia kwenye maji kule ndani anasikia. Subhanallah. Naam, kitaka kujaribu ni hapa tu, tuna samaki hapa, kafanya kama kupiga kelele, unakuta anakuja, auitisha hivi atakuja, anasikia. Kawasikia hawa vijana wakipanga njama. Kulikuwa na samaki ana akili sana, kundi moja, na lingine wana akili ya kawaida, na wengine ni ajizi, ni samaki wa ovyo ovyo, kuwa hawajakuwa na akili kama wenzao. Wale waliposikia vile tayari wakavuka, wenye akili nyingi wakavuka. Kwa hivyo mpaka mtego unakuja kuwekwa, ile shaba kanyavu inakuja kuwekwa, washaenda. Wakabaki makundi mawili, wale wanaoshindwa na wale wenye akili ya kawaida. Na wenye akili ya kawaida wakasema, tushanaswa hapa, hatupiti, tujifanyishe tumekufa. Mwingine tumbo liko juu, mwingine amefanya hivi. Wale wavuvi wakasema alhamdulillah, najileta wenyewe hata bila kuwashika. Wakakaa, wakatoa kule nchi kavu, ambapo karibu na walipowaweka tu nchi kavu, watu wakaruka wakarudi kwenye maji. Wametumia akili yao na ufahamu wao. Wao ajizin, tuende au turudi, tuende au turudi, ndio wakaangukia kwenye nyavu na wakachukuliwa. Kwa hivyo tawakkuli ya kweli ni kuweza kutumia maarifa na akili katika kufikia yale malengo tuliyowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa, ndugu zangu katika iman, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi wetu. Alimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe na akachukua asbab, mpaka anaambiwa na Sayyiduna Abubakar katika ghar wakati wa hijra, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, laiti mmoja wao angetizama hapa chini angetuona bwana. Mtume anamwambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Ni anafanya sasa, hii ni tawakul. Anamwambia unadhaniaje tukiwa wawili Mwenyezi Mungu ni watatu wetu, kuna kitu kitatupata? Hii ni tawakuli sasa. Lakini alichukua asbabu mwanzo mpaka akamkodisha dalili ambaye ni mushriki, akampa pesa mpaka wakafuta zile miguu ambazo kwamba zinaonekana za Sayyidina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina zile asbabu zote mpaka wakaenda katika ghar. Wanasema mimi nahama, Mwenyezi Mungu ameniambia nihame. Kwanza angalia sababu zilianza kuhama usiku. Alihama usiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapita njia ambayo kwamba si ya kawaida, hakupita Kuna njia mbili, manake zile njia ya mazraa ambayo kwamba ni ya porini na ingine ya kawaida, alipita ile njia mbaya zaidi, ngumu zaidi. Zote hizo ni kuchukua asbabu. Kisha hakuishia hapo, alipokuwa sasa ni usiku, waliingia katika pango. Zote hizi ni kuchukua asbabu. Tusichukue ile hadithi ambayo kwamba amepokea Sayyidina Umar ibn Khattab pia, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Hadithi ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii kuwa kama mtamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea, angekuruzukuni kama anavyowaruzuku ndege. Hadithi haikuishia hapo. Imalizia hadithi ndio ujue kuwa tawakkulu ma akhdhi al-asbab ni vitu viwili vinaenda pamoja. Hadithi ikasema taghdu, hao ndege wenyewe ambao kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia tukimtegemea Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea ataturuzuku kama huyu hawa ndege. Anasema kuna vitu viwili hufanya. Kwanza hutoka asubuhi sana. Alghudu ni kutoka mapema sana. Kwa hivyo ndege ana ghudu, anakurauka, anakudamka asubuhi, atatoka mapema, kisha ana rauha, anarudi jioni akiwa ameshiba, anatoka na njaa. Kwa hivyo asbabu zake ni kule kutoka, mguu wa kutoka umeombewa, Waswahili wanasema. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna maisha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake na ukawa huwezi kuchukua asbabu. Mwanafunzi ambaye amesoma kwa kiasi chake, kisha manake hii ni tabia watu wengi, nukta ya mwisho kabisa, kwa mtu anafeli katika jambo kwa uzembe wake, kisha anamuingiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu ndio amekadiria. Subhanallah. Mfano, mwanafunzi amesoma kisha hajafanya mudhakara vizuri, hajajitengea muda, anasema namtegemea Mwenyezi Mungu, akaingia kwenye mtihani akarasa, akapata akafeli. Sasa Mwenyezi Mungu ndio amenikadiria mwaka huu mimi nisipite au mwaka huu mimi nifeli. Hapana, ni uzembe wako. Qadari ya Mwenyezi Mungu inakuja wapi? Mathalan, mwanafunzi darasa dirasatan rai'an, amesoma kweli kweli, jitahidi kweli kweli, wa qabla dukhuli ghurfati limtihani bidaqaiq au bisaat, akapatwa na homa akashindwa kuingia kwenye mtihani. Huyu ndo atasema Mwenyezi Mungu alikadiria iwe hivi. Kwa hivyo usiupe uzembe ukamwingiza Mwenyezi Mungu kuwa ndio mwenye kukadiria. Haya ni makosa makubwa. Darasa ya tawakkul ni ndefu na tumetabaruku kupitia kwa kisa Saidina Ibrahim na familia yake, na faida za tawakkul ziko nyingi, muda hauturuhusu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.